Ni Daily News Digital, mimi naitwa Brown Jonas. Ni siku ya Jumatano ikiwa leo ni Julai 4 pia. Karibu tuzifahamu habari ambazo zimeandikwa tayari kwenye magazeti, gazeti la Daily News, lakini pia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kama kawaida, kila siku magazeti haya yanaandika taarifa ambazo kimsingi unapaswa kuzifahamu. Na mimi nasogea hapa ili niweze kukufahamisha vichwa vya habari tu ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti haya ambayo yana matangazo ya ajira pamoja na zabuni mbalimbali. Lakini kama kawaida tuna msamiati, na msamiati wa leo ni neno mlungizi. Mlungizi ni mtu anayefuata uongozi au itikadi fulani. Hiyo ndio maana ya neno mlungizi. Hii ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Tuzifahamu kwenye kurasa za mbele sasa habari ambazo leo zimeandikwa, na nianze na gazeti la Habari Leo kwenye ukurasa wake wa mbele. Kubwa ni Magufuli ateta na marais wastaafu. Habari nyingine ni IGP apangua ma RPC, wa Mbeya arejeshwa makao makuu, lakini Watanzania kuzindua Boeing ya ATCL kwa bei poa, Lugola atua mambo ya ndani na maagizo mazito. Na habari nyingine ni maji marefu kuagwa Karimjee leo, kuzikwa kesho. Takwimu Tanzania ya tamba Afrika. Hizo ndo habari ambazo zimeandikwa leo, na hivyo ni vichwa tu vya habari ambavyo leo vimepewa uzito wa juu kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo, lakini undani wake unapatikana katika kurasa zake za ndani. Kisha unapata nakala yako. Kwenye habari katika picha ni picha ya pamoja Rais Magufuli na viongozi wastaafu kama ambavyo inaonekana habari katika picha ya gazeti hili leo la Habari Leo. Katika kurasa za michezo, Yanga ya mwangukia Kwizera, imeandikwa hivyo, yamgeukia Kwizera. Lakini habari nyingine ni Sweden yatia timu robo fainali na Simba Singida mechi ya aina yake. Lakini nisingekataa mamilioni Simba asema Kagere, imeandikwa hivyo katika kurasa za michezo leo za gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kwenye upande wa gazeti la Daily News kubwa kwenye ukurasa wa mbele ni Rais Magufuli ateta na viongozi wastaafu, wamshauri kuendeleza juhudi za ujenzi wa taifa, kulinda rasilimali, kudumisha amani. Lakini IGP Sirro apangua makamanda wa polisi, ni katika kutekeleza au kuitikia maelezo ya Rais Magufuli kupambana na ajali za barabarani. Lakini wawekezaji wa Tanzania washauriwa kujiandikisha vitambulisho vya taifa kurahisisha usajili biashara zao BRELA, imeandikwa hivyo. Na anayedai kushinda tatu mzuka apeleka kesi mahakamani kudai shilingi milioni 150 anazodai hakupewa kuwa ameshinda. Ni katika kurasa za mbele za gazeti hili leo la Daily News. Ili uweze kufahamu kile ambacho kimeandikwa kuhusiana na huyo ambaye ameshinda tatu mzuka, basi hakikisha unapata nakala yako ya gazeti hili la Daily News utaweza kufahamu kinaga ubaga kuhusiana na kilichojiri. Kwenye upande wa michezo, kocha Simba asema tunaiheshimu APR, na Kagere atamani combination na Kahata ndani ya Simba. Hiyo basi nayo imeandikwa. Lakini Stand United yasajili wachezaji wapya 6, na licha ya kutolewa kombe la dunia, kocha wa Ujerumani aendelea na kibarua chake. Na zote ambazo zinajiri kuhusiana na kombe la dunia, basi gazeti lako la Daily News na gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za michezo unawekewa au unaandikiwa hayo yote ambayo yanajiri huko kwenye kombe la dunia na kile ambacho kinaendelea pia kinakuwa kinawekwa. Magazeti haya yanaandika habari za uchumi pamoja na biashara pia. Lakini pia habari katika picha kuhusiana na maonyesho ya Sabasaba zinakuwapo. Habari katika picha unaweza kufahamu kile ambacho kinaendelea na biashara au bidhaa ambazo zinakuwa zinapatikana katika maonyesho hayo ya Sabasaba. Ni katika kurasa za magazeti haya, gazeti la Daily News pamoja na gazeti la Habari Leo. Mimi naitwa Brown Jonas. Hakikisha una subscribe leo kwenye YouTube channel yetu hii ya Daily News Digital, lakini pia tufate kwenye tovuti ya Daily News pamoja na tovuti ya Habari Leo. Habari hizi zote pia utaweza kuzikuta huko. Mimi nikutakie siku njema.